Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwanasheria, ni wakili wa kujitegemea na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi au kampuni ya mawakili ya Smile Stars Attorneys. Ndugu zangu, mnakumbuka mnamo siku ya Jumamosi asubuhi tarehe 26 tulipata taarifa ya kusikitisha ya milipuko kwenye ofisi ya kampuni ya mawakili wa IMMMA Advocates iliyoko barabara ya Umoja wa Mataifa Upanga jijini Dar es Salaam. Ninapenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu wa IMMMA Advocates pamoja na tasnia nzima ya sheria nchini kwa tukio ambalo lilitokea kwenye ofisi zao. Lakini tuwaombe wawe na subira wakati vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na uchunguzi wa kuwabaini waliotenda matukio haya ya kihalifu. Lakini pia tumeelezwa na jeshi la polisi waliokuwepo siku ya tukio Jumamosi ya asubuhi kwamba wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ili kubaini wahusika. Lakini ndugu zangu, tunakumbuka kuwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2017 Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, kwa kifupi tunaita TLS, lilitoa tamko lililosomwa na rais wa chama hicho ndugu Tundu Lissu la kulaani tukio la uvamizi na ulipuaji wa milipuko kwenye ofisi ya mawakili ya IMMMA Advocates. Lakini tamko hilo lilienda mbali zaidi na kututaka mawakili na wanachama wa chama cha mawakili Tanganyika tuendeshe mgomo nchi nzima wa kutohudhuria mahakamani na kwenye mabaraza yote ya utoaji haki nchini kwa siku mbili, Jumanne na Jumatano, kwa lengo la kulaani uvamizi huu na milipuko iliyotokea kwenye ofisi za kampuni ya mawakili ya IMMMA Advocates. Ndugu zangu, mimi kama mwanasheria na mwanachama wa Tanganyika Law Society, chama cha mawakili wa Tanganyika, lakini pia nikiwa raia mwema na mzalendo wa nchi yangu ya Tanzania na ninayejali maslahi mapana ya taifa langu na hasa Watanzania wanyonge, ninapenda kutofautiana na kauli iliyotolewa na tamko lililotolewa na chama cha wanasheria Tanganyika chini ya baraza la uongozi, hasa kipengele kilichotuitaka sisi wanachama kugoma kwa siku mbili kutokwenda mahakamani au kwenye mabaraza mbalimbali. Ninazo sababu takriban 6 kwa nini ninapingana na msimamo huo. Moja, kitendo cha kulipua ofisi hizo kimefanywa na watu waovu ambao naamini vyombo vya dola vitawashughulikia kama wahalifu wengine. Tunapogoma kutoa huduma, maana yake tunawaadhibu hadi Watanzania wanyonge na ambao sisi tumesoma ili tuweze kuwasaidia kupata haki zao na wasio na hatia. Na kitendo hiki cha kugoma kinavuruga na kitavuruga shughuli nzima za utoaji haki kwenye mahakama zetu na vyombo mbalimbali vya utoaji haki. Jambo hili halikubaliki. Pili, ndugu zangu, vyombo vya dola bado vinaendelea na uchunguzi. Ni takriban siku mbili tatu tangu tukio limetokea. Ni mapema sana kuanza kutoa hukumu wakati bado uchunguzi unaendelea na unaofanywa na vyombo vyetu vya dola. Tuviache vifanye kazi yake na tusianze kutoa hukumu wakati vyombo husika havijatoa taarifa rasmi ya uchunguzi wao. Tatu, mpaka sasa hakuna anayejua sababu za uhalifu huo, kwani bado uchunguzi unaendelea na wahalifu hawajakamatwa. Tusiibue sababu ambazo hazijathibitishwa na kuitaka jamii nzima ya Kitanzania iamini wakati uchunguzi bado haujakamilika. Nne, wahalifu hao wanaweza kutenda uhalifu sehemu yoyote ile. Hivi karibuni tunafahamu Na tulipata taarifa ya baadhi ya wahalifu waliovamia Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakiwa na silaha na wakapambana na jeshi la polisi wakiwa na nia ovu. Sisi kama mawakili tunakumbana na changamoto nyingi, na kuna watu wengine unakuwa naye kwenye kesi, upande wa pili anakujengea chuki tu kama wakili, na wakati mwingine anatamani hata avuruge ofisi yako au mafaili yako, akijua kwa kufanya vile ndivyo ana uwezo wa kupata ushindi. Sasa tukijenga msimamo wa kugoma kwa sababu ya tukio ambalo limetokea kwenye kampuni ya mawakili ya IMMMA Advocates, maana yake ni kwamba baraza la uongozi linataka kutuambia kwamba sisi mawakili tutakuwa hatufanyi kazi ya kutimiza majukumu yetu kwa wateja wetu wanaotulipa. Maana sisi hatulipwi na serikali, hatulipwi na TLS, tunalipwa kwa fizi zinazolipwa na wateja wetu. Na wajibu wetu mkubwa kama mawakili ni kutetea masilahi ya wateja wetu. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwanachama wa Chama cha Mawakili Tanganyika na mwanasheria na wakili wa kujitegemea, ninasema tuviachie vyombo vya dola kufanya uchunguzi wake. Wito wangu kwa baraza la uongozi wa Chama cha Mawakili Tanganyika, moja, tusikibadilishe Chama cha Mawakili Tanganyika kuwa chama cha siasa au chama cha kiharakati. TLS ni chama cha kitaaluma, tukiache na tukisimamie kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha TLS na kanuni zake. Tusichanganye misimamo yetu ya kisiasa na usimamizi au uongozi wa chama chetu. TLS ina wanachama wasio na vyama vya kisiasa. TLS ina wanachama walio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. TLS ina wanachama walio wanachama wa Chadema, wengine wakafu, lakini tunaunganisha wote kwa pamoja kwa sababu ya taaluma tuliyo nayo. Ni hatari sana kwa baraza la uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kama wataruhusu miemko na misimamo ya kisiasa katika uongozi wa chama chetu. Tutakigawa chama chetu. La pili, tusitumie ofisi za TLS kwa ajili ya masilahi ya kisiasa au kutafuta umaarufu usio na tija. Tatu, tuviache vyombo vya dola vifanye kazi yake. Tusiviingilie, isipokuwa tushirikiane navyo. Kwa yeyote aliye na taarifa apeleke taarifa polisi, na ninajua polisi wetu wako makini, watachukua hatua stahiki juu ya jambo hili. Nne, tuachane na mgomo uliotangazwa na baraza la uongozi wa TLS na tuendelee kuwahudumia wananchi wenzetu, tena wengine wengi wanyonge ambao hawana elimu ya sheria na ambao sisi tumesoma ili tuwasaidie. Wateja wetu wametulipa ili tulinde maslahi yao na si maslahi ya mtu yoyote yule. Twende mahakamani na kwenye mabaraza kama kawaida, wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea na majukumu yao. Tano, naiomba baraza la uongozi wa Chama cha Mawakili Tanzania tusijenge uadui kati ya serikali na TLS. Muda wote tujitahidi kujenga uhusiano mzuri na serikali yetu na vyombo vyake vya dola. Sisi kama mawakili katika utendaji wetu wa kazi tunategemeana sana na vyombo vya dola na mshikamano wao. Niwaombe baraza la uongozi wajitahidi. Unapokuwa kiongozi, tunategemea utatumia hekima na busara na mazungumzo kuliko miemko ya kisiasa katika kutatua matatizo yaliyopo kwa wanachama wako. Niwaombe viongozi wetu wajitahidi kujenga mahusiano mazuri na uongozi wa nchi pamoja na vyombo vyake vya dola. Ndugu zangu, napenda niseme jambo moja ambalo pia limenisukuma kutoa tamko hili. Mara baada ya tamko la jana na namna lilivyowasilishwa na rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, kumejengeka na mtazamo wa baadhi ya watu kuamini ya kwamba milipuko ile ilifanywa na baadhi ya viongozi wa dola, hasa wa vyama vyetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na wengine wanahusisha yumkini kutokana na maneno yaliyosemwa kwamba IMMMA Advocate wanamwakilisha Maalim Seif kwenye baadhi ya kesi, IMMMA Advocate wanawakilisha Acacia au Bariki kwenye baadhi ya kesi, au wanamwakilisha Tundu Lissu kwenye baadhi ya kesi. Jambo hilo tukilifumbia macho ni hatari sana kwa usalama wa taifa letu kama tutavihusisha vyombo vyetu vya dola na matukio ya kiuhalifu.
Tusiwajengee wananchi chuki na mitazamo hasi dhidi ya serikali yao. Hili jambo halikubaliki. Na hili sio lengo la kuanzishwa kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika. TLS ilianzishwa kuwaleta wanasheria wote pamoja, waweze kuwa na forum ya kujadiliana mambo yao, lakini pia kuishauri serikali namna gani ya kuboresha mfumo mzima wa utoaji haki nchini katika tasnia nzima ya sheria. Lakini pia mimi ninajiuliza, nchi yetu imekuwa na ya amani miaka yote tangu tumepata uhuru, na kwa miaka yote imekuwa ikiongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na vyombo vyake vya dola. Iweje leo serikali ambayo imepigania uhuru, serikali ambayo inalinda mipaka ya taifa letu, serikali ambayo inasimamia amani ya taifa hili, leo hii wageuke wananchi wake na kutenda vitendo vya kiuhalifu? Jambo hili niwaombe wa Tanzania tusikubaliane nalo na tuunge mkono serikali yetu pamoja na vyombo vyake vya dola ili iweze kutimiza majukumu yake. Mimi nimelitoa tamko hili kwa sababu tamko la jana amelisoma kwa niaba ya baraza la uongozi wa Chama cha Mawakili Tanganyika, na yeye ndio rais wetu. Sijapenda mimi kuweza kumuongelea mtu, sijaja kumuongelea mtu, lakini nitoe tu wito wangu kama ambavyo nimesema, ajitahidi kuongoza taasisi yetu kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na niombe baraza la uongozi, wajumbe wa baraza la uongozi, the Governing Council of Tanganyika Law Society, wamshauri rais vizuri na wawe na msimamo, kwa sababu pia huwezi kutenganisha misimamo yake ya kisiasa, na tusipokuwa makini wakati mwingine atawaendesha. Kwa hiyo lazima wafike hatua wawe ni watu imara na mathubutu, anapokwenda nje ya mstari wamrejeshe kwenye mstari kwa msimamo mathubutu ili kulinda heshima ya chama chetu. Mimi ninachoamini, hatuwezi kuwa na mafanikio kama TLS tukiruhusu kuingia kwenye misuguano na vyombo vya dola na serikali. Serikali ni serikali na lazima tuonyeshe mshikamano wa kushirikiana nayo. Na mimi naamini serikali yetu haipo kuwaonea watu wake, ipo kutenda haki kwa watu wote, ipo kulinda maslahi ya watu wote, na ndio maana tumeviona vyombo vya dola vimehusika kwa karibu katika tukio hili. Kwa hiyo mimi ni muombe mambo ya kisiasa ayasimamie huko kwenye chama chake, lakini anapofika kwenye uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika asimamie kwa mujibu wa sheria. Na mimi niseme, kunapotokea jambo lolote lile, chama chetu sio chama cha maandamano. Yumkini mambo mengine tunayaibua kutoka kwenye vyama vya kiharakati na vyama vya kisiasa vya maandamano. Si chama chetu sio chama cha maandamano na migomo. Tanganyika Law Society chama cha wataalamu wa kisheria nchini waliobobea. Kina watu wazima wenye heshima zao. Wapo majaji ni wanachama wa chama hiki. Wapo wafanyakazi na watendaji wakubwa very senior serikalini ni wanachama wa chama hiki wenye heshima zao. Mpaka hata retired IGP Mwema ni mwanachama wa chama hiki, na mawaziri wengi, Mwakyembe ni mwanachama, waziri wa katiba na sheria ni mwanachama wa chama hiki. Tusiharibu heshima ya chama chetu ambacho wazee wetu wamejenga kwa miaka mingi katika nchi yetu. Utamaduni wetu kama wanasheria, kunapotokea jambo lolote ile ambalo turidhiki nalo, tunalitatua kwa njia ya vikao. Kwa ni muombe rais, tuepukane na matamko mengi yasiyotusaidia na matamko mengi ambayo yanajenga taswira isiyo nzuri kati ya serikali na chama chetu. Mambo mengine tunayamaliza kwa vikao vya ndani. Kuna tatizo, mkae vikao na viongozi wa serikali. Na ndio maana ukimsikia kwenye hili tamko anasema tunataka tukutane na kaimu jaji mkuu, tukutane na waziri wa katiba na sheria, tukutane na IGP, kwa sababu anajua kwamba ndio utamaduni wetu. Tunapotokea na jambo lolote tunakaa tunaongea. Lakini huwezi kutoka kwenye vyombo vya habari, vyombo vile unavyotaka kukutana navyo ndio hivyo unaanza kuvishtumu. Unakutana nao namna gani? Umeshamlarua huku alafu unataka kwenda kukutana naye. Hakuna utaratibu wa kidiplomasia wa kusolve matatizo namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumuombe aongoze chama chetu kwa utaratibu na kwa mujibu wa kanuni na sheria na tamaduni tulizojiwekea kama chama cha wanasheria Tanganyika.